Karibu. Hii ni Azam News, mimi ni Barwan Mahuza na mwenzangu
ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunaanza na muktasari.
Lakini kinachosikitisha, rais amekuja ameongea tofauti.
Katazo la Rais Magufuli kuhusu wanafunzi wajawazito la zua balaa.
Tumewapokea wale watoto wawili ambao wamezaliwa wakiwa wameungana jana jioni kutokea Singida.
Mapacha waliozaliwa Singida wakiwa wameungana wachunguzwa Muhimbili.
Wagombea urais nchini Rwanda waanza kuwasilisha nyaraka tume ya uchaguzi nchini humo.
Made her points, but we were not discussing this.
Na viongozi wa Umoja wa Ulaya waonesha hofu kuhusu haki za raia wao waishio Uingereza. Naam, karibu katika Azam News. Msimamo wa Rais John Magufuli juu ya wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa shuleni kuanzia shule za msingi hadi sekondari umeibua mjadala mzito wa ndani ya jamii. Mjadala huo ulioanza mara tu baada ya rais kutoa tamko lake huko mkoani Pwani umeendelea kuwa mzito miongoni mwa makundi mbalimbali yakiwemo wanasiasa, wanaharakati na asasi za kiraia na katika mitandao ya kijamii. Taarifa ya Sheila Mkumba imeangazia mjadala huo.
Ujauzito kwa wanafunzi na mustakabali wao wa kielimu baada ya kujifungua ndio msingi wa hoja. Mjadala huu umekuwa na muda mrefu na hoja zimekuwa zikitofautiana iwapo waruhusiwe kuendelea na masomo au la. Akiwa Bagamoyo Pwani, Rais Magufuli anatumia nafasi hii kueleza.
Tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka pale amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha? Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Kauli hiyo inapokewa kwa hali tofauti na kambi ya upinzani bungeni, ambapo waziri kivuli wa elimu Susan Lyimo ametoa msimamo wa kambi hiyo.
Jambo ambalo linasikitisha zaidi, tunajua kwamba tuna serikali moja, lakini serikali hii moja imetoka na matamko mbalimbali. Kama ambavyo nimesema, Wizara ya Elimu kupitia wataalamu wake tayari wamefanya stadi kubwa kuhusiana na tatizo hili na wamekuja na mwongozo. Lakini vile vile wote tunatambua Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipoenda kumwakilisha makamu wa rais kule katika chuo cha ualimu cha Duche, alisema kwamba watoto ni lazima warudi shuleni. Lakini vile vile mkurugenzi wa elimu Dada Mkonoga naye alisema hivyo hivyo. Lakini tunaambiwa pia juzi juzi hapa wote mlimsikia makamu wa rais. Lakini kinachosikitisha, rais amekuja ameongea tofauti. Kwa hiyo tunajiuliza, hii serikali inakuwaje? Serikali ni moja, lakini mawaziri wanaongea kitu kingine, rais anaongea kitu kingine, wakurugenzi wanaongea kitu kingine, wizara yenyewe inaongea kitu kingine.
Nao baadhi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa na mtazamo huu.
La Mheshimiwa Rais naliunga mkono kwa sababu litatuwajibisha sasa wazazi wote upande mmoja, wazazi, lakini na wanafunzi ambao walikuwa wanajua kwamba pengine nikiteleza nitasoma, ili wawe waangalifu mara 200 zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Na sisi wazazi tukae na watoto wetu tuwaeleze kwamba unapopata ujauzito ni kwamba sasa umekwenda kuharibu maisha yako.
Tumezungumza pia na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupata maoni yao.
Msichana apate ujauzito Alafu ajifungue, alafu arudi tena shuleni. Baadaye tena inawezekana tena akapata tena ujauzito mwingine tena. Sasa inakuwa tunatengeneza kitu gani? Lakini naona mimi uko sahihi kabisa.
Atakuwa amekatisha ndoto za yule binti moja kwa moja, ambavyo labda angempa tena nafasi nyingine ya kujaribu, angeweza akafanya vizuri na akawa ameshajifunza.
Angalie na swala la kuwasaidia. Litapotokea swala kama hilo basi wasaidie, lakini kwa kusema eti wasisome tena itakuwa tena wengi tutakuwa elimu hawana.
Kauli ya Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli naichukulia vizuri kwa sababu wasichana wengi wanapata mimba wakiwa shule sekondari, haswa vidato vya pili, sio vizuri.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga hakuwa tayari kuzungumzia, na hapa anaeleza sababu ya kutofanya hivyo.
Hilo swala hatutaitolea tamko leo kwa sababu tuko katika mtandao, kuna mtandao wa watetezi wa haki za mtoto wa kike ambao mpaka sasa hivi tunavyoendelea kuna kikao kinaendelea ambacho tunajadiliana, tutatoka na tamko nafikiri mchana au kesho ambao linaelezea msimamo wetu kama watetezi wa haki ya mtoto.
Bado hali haiko wazi iwapo mjadala huu utaendelea ama la. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Tumekupatia fursa kwenye ukurasa wetu wa mtandao ili uweze kututumia ujumbe wako kuanzia kwenye Facebook na hata kwenye Twitter. Kwa kuanza na ukurasa wa Facebook, Halima Mambiga yuko Kibaha mkoani Pwani. Huyu anasema wanafunzi someni kwa bidii na kuepuka mimba zitakazowapotezea malengo ya baadaye. Lakini anaendelea kueleza kwamba wazazi tuwaelimishe watoto wa kike madhara ya mimba za utotoni, kuwa mojawapo ni kuto kuendelea na shule. Wakati huo pia Silvanus Gombanila anasema yeye anampongeza Rais Magufuli maana wanafunzi wengi wamekuwa wakijihusisha na mapenzi wakisahau wajibu wao. Hii itasaidia kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wanaojitambua. Upande mwingine kwenye ukurasa huo huo wa Facebook, Leonard Bubinza yuko Bunda kule mkoani Mara anasema serikali iangalie upande wa pili, kwani kuna baadhi ya wanafunzi, kuna baadhi ya watoto wanabakwa na kupewa mimba bila matarajio yao. Mwingine kwenye ukurasa huo wa Facebook anasema yeye jina lake ni Ramacha CB, yuko Pangani mkoani Tanga, anaeleza kuwa ukisema kusoma ni haki ya kila mtoto twakubali, ila kuzaa napo ni haki ya mkubwa. Kama wanafunzi anakubali kupewa mimba na akizaa huyo si mtoto tena, ni mkubwa. Shule awaachie wasome wengine. Hebu tuelekee huko kwenye mitandao mingine. Tuanze na ukurasa wa Azam TV huko kwenye Twitter. Huku kwenyewe tumetupa taarifa hii. Azam TV app itakuwa na mambo mazuri namna hii. Pamoja na mengineyo, utaweza kuangalia channel 7 bila mikwaruzo, na huu mpango mzima utaanza Julai mosi 2017. Kwa maana hiyo basi mambo yatakuwa mazuri sana. Endelea kukaa tayari tayari. Kwenye ukurasa huo wa Twitter, Zitto Kabwe Ruyagwa, huyu ni mbunge wa Kigoma mjini, anasema marufuku, ananukuu kwa mujibu wa maelezo yake, mbunge wa Kigoma mjini amekuja na vifungu vya katiba ya Tanzania. Ni marufuku mtu yeyote au mamlaka yoyote kubagua mtu mwingine chini ya sheria yoyote au katika utendaji wowote wa dola. Hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 13. Kila mtu ana haki ya kupata elimu na kila raia ana haki ya kujielimisha kwa kadri ya uwezo wake katika nyanja achaguayo. Hiyo ni kifungu kingine hicho cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaweka pembeni hiyo, lakini mwanahabari kutoka Sammy Awami, huyu ni mwanahabari wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, anasema apparently the ruling party CCM's manifesto is in favor of following teens mothers to go back to school. Hiyo ni na hashtag yake ya Tanzania, lakini ipo kwenye Kiswahili pia hii, yeye akiwa ameeleza kwamba kuihuisha miongozo ya elimu na mafunzo ili kuondoa vikwazo vinavyosababisha wanafunzi kushindwa kukamilisha mzunguko wa elimu au mafunzo, ili kuhakikisha kwamba wasichana wote wa elimu ya msingi wanaoacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito wataendelea na masomo. Huyo ni Sammy Awami, mwanahabari wa shirika la habari la Tanzania. Na mtandao wa Kwanza TV nao ametupatia hiki hapa kwa ajili ya ujauzito kwa wanafunzi. Janga la ujauzito kwa wanafunzi, wazazi wanahusikaje? Iko hapo baba, na pia huyu bila shaka ndio mwenye kuchumbia huyu, kaja na posa yake mkononi, Anasema ni kweli ninahusika na huo mzigo, lakini nilinde mzee mwenzangu. Hii si posa, kumradhi, ni kama vile anakifuta machozi hivi, anampa mzee na mtoto tayari tumbo limesimama. Mzee anasema usihofu, serikali ikifuatilia nitasingizia kuwa ni wa mchuuzi mmoja wa samaki kutoka Pemba na alishatoweka. Hapa kuna kobe yule mdogo mdogo anasema haya yanatokea kila mara. Kwa hiyo mzigo ule atasukumiwa mchuuzi wa samaki kutoka Pemba, mambo yakikaa vibaya. Kwa hivyo huyo bwana ndo atakuwa tena kasalimika. Haya ndio ambayo tumejaliwa kukuhabarisha kupitia kwenye mtandao wetu mbalimbali ikiwemo Facebook, hali kadhalika Twitter. Nikukumbushe huko kwenye Twitter na mitandao yote kwa ujumla wake, Azam TV app itakuwa nawe kuanzia Julai mosi. Fatma,
Shukran sana Barwan. Hiyo katuni inaonyesha jinsi wazazi wanavyochangia kuficha uhalifu unaofanyika dhidi ya watoto wao.
hatari sana na yanaendelea kutokea hayo.
Sawa, mkutano wa 7 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeahirishwa hadi Jumatano ijayo kufuatia mapumziko ya sikukuu ya Eid al-Fitri zinazotarajiwa kuadhimishwa mwanzo mwa wiki ijayo. Hata hivyo, kabla ya kuahirishwa kwa kikao cha leo, serikali iliweka msisitizo wa kuzingatia sheria katika kuwaondoa wananchi waliojenga karibu na vyanzo vya maji na mito kwa ajili ya kuhifadhi mazingira bila upendeleo. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ndiye amesema hayo bungeni mjini Dodoma, huku akipuuza madai kuwa uharibifu wa miundombinu uliofanywa kwenye shamba la mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ulitokana na msukumo wa kisiasa. Mwandishi wetu Rehema Salim yuko Dodoma.
Karibuni kulikuwa na zoezi la utekelezaji, ubomoaji uliofanyika kwenye shamba la Mheshimiwa Mbowe katika wilaya ya Hai. Je, ofisi yako ilibariki tukio hili?
Kama swala la kubariki zoezi lililofanyika Katamba katika shamba la Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu hili jambo ni specific sana na sijajua harakati za pale, sitaki kulitolea comment katika hilo. Hii sheria au utaratibu huu, kwanza lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunalinda vyanzo vyetu vya maji. Leo hii nchi yetu maeneo mbalimbali, maeneo chepechepe, maeneo oevu yote yanatoweka, ni kwa sababu ni kwamba kuna uvamizi mkubwa sana, na ndio maana tunakutana na janga kubwa la ukosefu wa maji katika maeneo yetu. Imani yangu kwamba sheria itafuata, hasa watendaji wetu wa chini. Tusifanye double standard katika maeneo mbalimbali. Lazima kama tunafuata sheria, utekelezaji wa sheria lazima, tunasema sheria ni msumeno, lazima ufuate, hakuna kusema unamuonea mtu huyu na unamwacha mtu huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Kesi, naomba nikuhakikishie kwamba wataalamu wetu tutawaelekeza kwamba wanapoenda kutekeleza sheria lazima waache utaratibu wa substandard. Lengo kubwa ni kwamba sheria itekelezwe kwa haki katika nchi yetu.
Waziri Jafo ameyasema hayo kufuatia hatua ya wabunge kutaka kujua kuhusu hatma ya wananchi wanaoondolewa katika maeneo ya pembezoni mwa vyanzo vya maji.
Kwa hiyo uvamizi umekuwa mkubwa sana nchini mwetu, na tukijua wazi kwamba vyanzo hivi vya maji vinanufaisha sisi kama ikolojia yetu ya maisha yote, sisi binadamu na wanyama na mimea yote, lazima vyanzo hivi vianze kulindwa. Na ukiangalia hata takwimu za mvua sasa hivi katika maeneo ambayo zamani yalikuwa yanapata milimita 1500, kwa sababu ya uharibifu wa mazingira sasa hivi kuna maeneo mengine yanapata nusu ya hiyo.
Mtazamo wa wabunge kuhusu swala hili la ujenzi katika vyanzo vya maji ni upi?
Mtu ameachwa amejenga, leo ana miaka zaidi ya 10, zaidi ya 20, na ana hati ya halmashauri ambayo anailipia kila mwaka kodi ya ardhi. Leo nawaambia atabomolewa na atahamishwa. Hili jambo tunatakiwa tuitizame kwa makini sana, la sivyo tutakuwa tunatatua matatizo ya muda mfupi, tunatengeneza migogoro ya muda mrefu baina ya wananchi na serikali.
Elewe kabisa kwamba umbali wa mita 60 hutakiwi kujenga katika vyanzo vya maji, ili wananchi wao wanaelewa, kwa sababu kuna watu wamejenga nyumba zao, kuna watu wana mashamba pembezoni mwa vyanzo vya maji kwa zaidi ya miaka 90, 75, wengine wamezaliwa huko. Lakini pia fidia, kwa sababu kuna watu wamejenga na nyumba za gharama, mtu ametumia muda mrefu kujenga lakini alikuwa hajui.
Pamoja na hayo, serikali imekuwa ikisisitiza umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji. Kutoka bungeni mjini Dodoma, jina langu ni Rehema Salim, Azam TV.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imethibitisha kuwapokea watoto mapacha walioungana ambao wamezaliwa katika hospitali ya Makungi huko mkoani Singida usiku wa kuamkia Jumanne ya wiki hii. Afisa mahusiano wa hospitali ya Taifa Muhimbili Aminiel Aligaisha amesema madaktari wanaendelea na uchunguzi ili kubaini wameungana viungo gani vya mwili na kama kuna uwezekano wa kuwatenganisha. Watoto hao walizaliwa wakiwa na uzito wa kilo 3.8 ambao wote ni wa kike.
Tumewapokea wale watoto wawili ambao wamezaliwa wakiwa wameungana Jana jioni kutokea Singida, na kwa sasa kitu ambacho tunafanya kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, madaktari wetu wanafanya tathmini ya kufanya vipimo mbalimbali vya uchunguzi ili kuweza kubaini basi hawa watoto wana tatizo gani na kama wameunganika sehemu gani. Tunafanya vipimo vingi zaidi ya 8 ambavyo tumekwisha agiza kwa siku ya leo. Kwa hiyo madaktari wetu watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza Jumatano ya wiki ijayo kwamba baada ya vipimo vyote hivi ambavyo wamefanya 8 wamegundua nini sasa na nini sasa mtoto huyo anatakiwa kufanyiwa.
Kwa mujibu wa Aligaesha, hii ni mara ya pili kwa hospitali hiyo kupokea watoto walioungana viungo.
Unaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Barwan Muhuza. Wakazi wa Kilimanhewa wilayani Nachingwea wailalamikia JWTZ kuwapora mashamba. Na mbio za urais huko Rwanda za pamba moto, wagombea wakamilisha taratibu za uchaguzi.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Mtoto tuliyempa jina la Amani mwenye umri wa miaka 11 ambaye anaishi stendi mpya ya mabasi mjini Tabora amesema amechoshwa na maisha ya kutangatanga maarufu kama chokora ambayo ameishi kwa miaka 4 mfululizo akiwa katika kituo hicho cha usafiri wa mabasi ya mikoani. Amani amedai kuwa alitelekezwa na mama yake mdogo katika kituo hicho akiwa na miaka 8 na kwa muda wote huo ameishi hapo akiwa akikosa elimu kama walivyo watoto wengine, jambo ambalo analiona ni hatari kwake. Mwandishi wetu Juma Kapipi anaeleza zaidi akiwa amefanya mazungumzo na mtoto huyo.
Mimi nilikuja na mamangu mdogo, kufika huku kwenye basi alipata mwanaume ambaye ndo akaja huku akashawishiana akaja kunikimbia mimi huko stendi. Waliponikimbia stendi, mimi watu wakaniokota wakanipeleka kituo cha polisi stendi, lakini na penyewe hajanisikiliza kwa sababu tumachokola sisi tunakimbia kwetu na kusingizia wazazi wetu.
Kwa hiyo toka kipindi hicho hadi leo ni takriban miaka 4 sasa. Unaishije hapa stendi?
Kuombaomba tu watu, kwa mfano ni kama wewe umetokea kunisaidia, umeona umeninunulia chakula, maisha yanaenda tu.
Pengine wakati unaendelea kuishi hapa stendi, misuko misuko gani ambayo umekuwa ukikumbana nayo?
Kwa watu wanatupiga bila makosa, wengine wanatudharau, wanatusema chokola. Wengine tu huwa wanajitakia tu kuwapiga wenzao. Lakini siko peke yangu mimi, wako wengi tu, wengine wako pale, lakini pia washashia kuvuta bangi. Na pia washawahi kunivutisha mpaka leo hii ndio ona mpaka sitembeleagi maeneo ya huko. Yaani nakuwa tu hapa hapa maeneo haya. Nikitoka hapa ni hapa kwa rafiki zangu basi.
Na jitihada gani ambazo umezifanya kama wewe pengine kuomba msaada wa kuondolewa hapa na kurejeshwa huko Mbeya?
Nilishawahi kuomba msaada na sio mara moja, ni mara nyingi sana. Lakini serikali yenyewe haitaki kutusikiliza sisi. Mimi nilichokuwa naomba tu mimi hapa, sisi watoto tunaoteseka sisi stendi, wangetuchukulia tu hatua kwamba ambao wanateseka wapeleke wazazi wao wachukuliwe mashtaka. Toka nimewahi kuja huku stendi nimeiba sana, nimeshawishika vitu vingi kufanya, lakini nimefanya tu hivyo, ila nimelazimishika kufanya hivyo. Bora nikaendelee kusoma kuliko kuishi nateseka hivi stendi, sijui nitakula wapi, sijui nitalala wapi. Mimi nilichokuwa nataka niseme, wazazi wawapende watoto na pia wakue katika maisha mazuri, sio ya kuteseka kama hivi tunavyoteseka sisi wengine. Sisi wenyewe hatupendi kuitwa machokola, tunalazimika tu kuitwa machokola na tunaitwa machokola kwa sababu sisi hatuna mwelekeo, tunashinda stendi, tunaiba, tutakachokuta sisi ni kubeba. Sasa tukikulia maisha haya mpaka tukaja kuwa wakubwa itakuwaje?
Ni mtoto Amani akizungumza na mwandishi wetu Juma Kapipi huko mkoani Tabora.
Matukio ya kutekwa, kupigwa na kunyang'anywa mali katika eneo la Daraja Mbili, kilomita chache kutoka mji wa Mikumi, yamekuwa yakijirudia mara kwa mara licha ya jeshi la polisi kujitahidi kufanya doria katika maeneo hayo. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Tukio la kutekwa kwa magari na abiria kunyang'anywa mali zao walizonazo katika barabara ya kutoka Mikumi kwenda Kilombero limekuwa likitokea mara kwa mara, ambapo ni hivi juzi tu kulikuwa na waandishi ambao wamenusurika kutekwa na watu wanaofanya ujambazi katika eneo hilo, ambapo kwa juu kuna daraja la treni na chini ni daraja ambapo magari yanapita, na eneo hili lipo karibu na tarafa ya Kidodi, na nimebahatika kumpata mwandishi mmoja aliyekuwepo kwenye gari wakati wakitoka Kilombero kuja mjini Morogoro, na ilikuwa ni mida ya saa 8:30 za usiku.
Ndiyo, ni kweli mimi ni mmoja kati ya waandishi wa habari tuliokuwa katika msukosuko huo, ambapo tulikuwa tunatoka Kilombero kufanya habari za kiandishi, lakini tulichelewa kutoka, tukatoka mida ya usiku, tukafika eneo hilo, karibu na eneo hilo mishale ya saa 8:15 hivi usiku. Lakini tukiwa njiani tunakaribia eneo la Daraja Mbili, tulisimamishwa na gari aina ya Scania, tukiambiwa tugeuze kwa kasi. Basi tukalazimika kugeuza, dereva wetu alilazimika kugeuza gari yetu kwa haraka sana. Tukarudi na lile gari likaendelea kwenda mbele yetu, likawa linaenda kwa kasi, tukabidi tumlazimishe dereva kwenda naye kwa kasi hivyo hivyo ili mradi tuweze kujiokoa katika tukio lile. Na kwa bahati nzuri Mungu alitusaidia tukafanikiwa. Tulipofika eneo la Kidodi, yule dereva wa Scania akasimama na kuanza kutuelezea jinsi walivyovamiwa, wameporwa pesa shilingi 600,000, vitambulisho vya gari, madereva na kondakta wake kaporwa 100,000, simu zote zimekwenda, wamepigwa na vitako vya bunduki na mambo mengi ambayo ni shida kwa kweli waliofanyiwa. Eneo lile halina mtandao wa simu, maana kama abiria uko kwenye gari, kama unapita eneo lile, mara nyingi huwa hakuna mtandao wa kukuwezesha wewe kuwasiliana na mtu aliyekopo mbali na pale. Serikali kupitia jeshi la polisi wameonyesha juhudi, wameweka kituo cha polisi eneo lile ambacho kwa sasa hawakitumii, basi waweze kukiboresha au kukiinua upya kwa kuweka mapolisi pale na waweze kutoa huduma ili ulinzi uweze kuimarika eneo lile na kuweza kupita watu mara kwa mara.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limejipanga vyema kuhakikisha ulinzi na usalama katika kipindi cha sikukuu ya Eid el-Fitri. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya amesema lengo la kuimarisha ulinzi katika kipindi hicho ni kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam wanasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu, kwa kuwa uzoefu unaonyesha kuwa mara nyingi wahalifu hutumia sherehe kufanya matukio ya uovu.
Askari watakuwepo wote, hakuna askari ambaye atakuwa na sikukuu. Tumeitisha askari wote na tumepata askari wengine kutoka vikosi vingine nje ya kanda maalum ambao watakuja kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba kila sehemu ambapo kutakuwa na mkusanyiko wa watu askari watakuwepo wa kutosha. Lakini pia nyumba zote za ibada tutaweka askari. Kutakuwa na askari wa kawaida wenye uniform, lakini pia tutakuwa na askari kanzu kufuatilia nani anataka kufanya vurugu katika hizo nyumba za ibada, lakini pia katika sehemu ambazo wananchi wataenda kufanya sherehe. Kuna wengine siku za sikukuu ndio wanakunywa kupita kiasi. Sasa ukinywa kupita kiasi kunaleta madhara. Unaweza kitu ambacho unaweza ukajiepusha na uhalifu, lakini kwa sababu umelewa unaweza usimuone hata mtu mbaya ambaye anakusogelea. Kwa hiyo wananchi tunawaomba wanaotumia vileo watumie kwa kiasi.
Wagombea kiti cha urais nchini Rwanda, Paul Kagame ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha RPF pamoja na mgombea binafsi Mpayimana Philippe wamewasilisha nyaraka zao Alhamis wiki hii kwenye ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Rwanda. Mwandishi wetu Christopher Karenzi ana taarifa zaidi kutoka Kigali.
Majira ya saa 5 adhuhuri saa za Kigali, mgombea huria wa kiti cha urais Mpayimana Philippe ndipo aliwasili katika makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi mjini Kigali. Mara baada ya kuwasilisha nyaraka zake, Mpayimana amefanya mkutano na waandishi wa habari. Amesema kwamba baadhi ya nyaraka zake hazitoshi. Changamoto alizozipata baadhi ni kwamba kupata sahihi 600 kutoka wilayani kote haikuwa rahisi.
Halafu cheti cha ubatizo hana.
Natarajia kukubaliwa ili nigombanie urais wa Rwanda. Nilikuwa nataka kufanya vile vinavyoombwa, kufuata nini wanaomba nini, kile wanaomba, nina pesa sasa, kama wananikubalia nitagombea.
Hakuna matatizo uliyopata?
Matatizo ni mengi, lakini anaruhusu Wanyarwanda hawajaelewa nini njia ya kidemokrasia. Wanafikiri mtu anakuja kufanya biashara ya kama anaomba wa mkuu, unaona si biashara.
Huyo ni mgombea wa kiti cha urais Mpayimana Philippe aliyekuwa uhamishoni nchini Ufaransa, aliyerejea nchini hivi majuzi. Majira ya saa 6:30 mchana majira ya Kigali, Rais wa Jamhuri ya Rwanda ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha RPF Inkotanyi amewasilisha nyaraka zake kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Rwanda. Wanachama wengi wa RPF Inkotanyi pamoja na wananchi mbalimbali walikuwa kwenye makao makuu ya Tume ya Taifa wakiimba nyimbo za chama tawala na kushangilia. Mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama cha RPF Paul Kagame katika mkutano na waandishi wa habari alipoulizwa kuhusu changamoto ya kuongoza nchi, Rais Paul Kagame alikuwa na haya ya kusema.
Saying there are no role models or no young people to emulate and follow, well, then kwikorera umugogoro w'inshingano,
Kubeba mgogoro wa majukumu, labda wengine wanaona vingine, sio rahisi kweli.
uko mbyumva wenda abandi babyumva ukundi, ariko ntabwo biba byoroshye.
Kutokana na sababu na kuelewa majukumu yake, unakubali hayo majukumu kutokana na bidii iliyotumiwa na watu ili wafanikishe kazi.
Ariko kubera impamvu yabyo
Kwa upande wangu katika siasa, viongozi wananchi wanaotawaliwa, kila mmoja anahitaji mwenzake.
n'icyo abantu bashaka kugeraho, akaba ari byo bifite uburemere busumbye twese cyangwa byose,
Niseme kwamba watu washirikiane, na hayo yamedhihirika nchini kwetu.
wemera guhangana n'uwo mugogoro kubera
Hilo kwa kweli limeeleweka, kwani inasaidia kuleta matunda na tunapiga hatua kuliko chochote kile.
inyungu cyangwa se icyo abantu baba bashyizeho amaso biruta ibintu byose, ibiva mu mbaraga z'abantu baba bakoresheje cyangwa.
Aidha, uchaguzi wa urais nchini Rwanda utafanyika tarehe 8 Agosti mwaka 2017. Christopher Karenzi, Azam News, Kigali.